Bana, hii leo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco ametangaza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kikosi ambacho kinakwenda kujiandaa na mchezo dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao utakwenda kupigwa Oktoba 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo ameweza kuita kikosi ambacho kitakwenda kuwavaa Congo, na moja kati ya wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi kwa upande wa magolikipa ni Ali Salim kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Zuberi Foba kutoka Azam, Yona Amos kutoka Pamba, Mohamed Hussein kwa upande wa mabeki kutoka Simba, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam, lakini pia Pascal Msindo kutoka Azam pia ameitwa, Ibrahim Hamad Bacca kutoka Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto pia amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa, ameitwa kwa mara nyingine tena, Dickson Job kutoka Yanga, Abdulrazak Hamza kwa mara ya kwanza akitokea South Africa akijiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia ameweza kuitwa. Haji Mnoga pia kutoka Salford kutoka Uingereza ameitwa kwenye kikosi. Kwa upande wa viungo ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Adolf Mtasingwa kutoka Azam, Habibu Halid kutoka Singida, ingizo jipya hili, lakini Himid Mao Mkami mkongwe kutoka Talali Misri ameweza kuitwa. Mudathir Yahaya kutoka Yanga ameitwa, lakini pia Faisal Salum ameitwa. Suleiman Mwalimu kutoka ndani ya klabu ya Fountain Gate pia ameweza kuitwa. Kibu Dennis ameitwa kutoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia mchezaji mwingine ambaye aitwa ni Clement Mzize. Mbwana Ali Samatta ameitwa baada ya kuachwa kwenye mchezo uliopita, lakini pia Nassor Saadun ingizo jipya kutoka ndani ya klabu ya Azam FC ameitwa, lakini mchezaji mwingine ambaye ameitwa ni Abdai Said Laso kutoka ndani ya klabu ya KMC. Hicho ndicho kikosi ambacho kimeweza kuitwa na kocha Himidi Morocco. Sasa kama ambavyo tulipata komenti nyingi sana kwenye kikosi ambacho kilivaana na Ethiopia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mambo yakawa ni mengi sana, na moja kati ya majina ambayo hayakuitwa lilikuwepo jina la Simon Happygod Msuva, Mbwana Ali Samatta, lakini na wachezaji wengine. Sasa tunataka kupata kuwapa kujadili uwanja mpana kuhusiana na hiki ambacho Hemedi Morocco amekiita kwa wachezaji. Kumekuwa kuna comment mbalimbali ambazo zinazungumzwa kwamba kuna wachezaji au kutakiwa kuitwa, wengine wale ambao walilalamikiwa mara ya kwanza wameweza kuitwa. Sasa niko na wadau wa soka, niko na Pone Netwa, lakini niko na Elisha ambao tunataka kukitazama kikosi kwa ujumla kimekaaje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya DR Congo. Nikianza na bwana Elisha, karibu sana, na moja kwa moja pengine tupate maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Hemedi Morocco kwa wachezaji ambao amewaita. Pengine kikosi unakitazamaje, kuitwa kwa majina mageni haya yanakwenda kuonyesha ama yanakwenda kuleta nini kuelekea kwenye mchezo dhidi ya DR Congo?
Naam bwana Silas, nashukuru sana kwa kuwa ni kwanza, cha kwanza kikosi kilichoitwa mimi naamini ni kikosi cha ndoto zangu, kwa sababu nikwambie, unajua miaka yote Tanzania tulikuwa tunasumbuliwa na wachezaji wa mchangani. Unajua mchezaji tuko ni mvunja kuni, ni mvunja kuni tu ametoka polini huko kama Kennedy Juma, eti anaitwa timu ya taifa. Unaona? Sasa ukija ukaangalia vizuri, asilimia kubwa ya wavunja kuni walikuwa wakikutana na watu wa academy, umeona, wanapata matatizo. Umecheki? Sasa nikaangalia nikasema kuna yule bwana nani yule Abdulrazak Hamza, ukiangalia wakina Mzize, wakina Mudathiri, ukiangalia mle timu ya taifa walioitwa, yani wale watu wa mchangani, wale wazee wazee tuseme ni wakina Himid Mao, wakina Mohamed Hussein, wakina Ali Salim, lakini wengine ukiangalia wametoka academy. Sasa hichi kikosi mimi naamini ni kikosi ambacho kina watu ambao wana mfumo wa mpira ule basic, yani wanajua pasi ni nini, hata aina ya pasi ni nini. Umeona? Yani mtu anajua pasi nini na aina ya pasi, kwamba pasi nikipiga huku inaenda hivi. Sasa maoni yalikuwa mengi mechi iliyopita ile walicheza na Ethiopia, wakasema kwamba ni kikosi fulani hivi, wakasema kwamba ni kikosi fulani hivi cha watu wa ambao kidogo yani wameenda kulinda, hatuna mastrika nini, lakini ukiangalia kuna mtu kama yule Spirian Kachwele, umeona Spirian Kachwele, wakina nani yule Suleiman Mwalimu, ukiangalia wote hao ni watu fulani hivi ambao kwa kweli yani ukiweka ule utatu wao pale na Mudathiri Kachwele nani, afu ukimweka na Kibu yule jamaa bwana, mnoroi wetu bwana, lazima bwana kidogo hata wale wa Kongo waone bwana mpira unapigwa.
Okay. Sawa.
Lakini ndio hivyo.
Amerejea Mbwana Ali Samatta, moja kati ya jina ambalo lilipigwa kelele sana kwenye mechi dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao ulimalizika kwa sare. Pengine unadhani kurejea kwa Mbwana Ali Samatta kuna kwenda kuongeza nini kwenye maingizo mapya ambayo ameita Hemedi Morocco?
Samatta anaenda kuongeza uzoefu na watu sasa hivi wengi wanaamini Samatta ni mzee ni, lakini ukiangalia Ronaldo bado anaitwa timu ya taifa na ni mzee haswa. Umeona? Sasa ukiangalia Samatta mbali tu na ile kwamba ni Samatta, lakini kuna ile CV yake. Unajua bwana Samatta akiwepo kwenye timu kuna kitu hata yale maelekezo anaowapa, ukae wapi, ukae wapi, ukae wapi. Sasa hebu jiulize kwenye mechi moja una mkongwe kama Samatta, alafu hapo hapo wanawasiliana katikati na Himid Mao, afu nyuma wanawasiliana na aidha Mohamed Hussein au wanawasiliana na Mwamnyeto. Lazima tayari kuna wazee watatu ambao timu wanaifanya iende. Ukiangalia hata tulifika AFCON vipi mara ya mwisho tulifika hivi tulikuwa tuna wazee wanatusaidia. Kwa sababu ukiangalia ile mechi ya Ethiopia wachezaji tulikuwa nao wazuri wa academy wanacheza timu kubwa kabisa, hizi timu zetu ni top kabisa, top 10 dunia ndani ya Afrika hapa kabisa wanacheza, lakini walipelea wale wazee, alikuwepo Himid Mao akazidiwa akatolewa.
Sawa. Paul Nenetwa, karibu sana kwenye mjadala huu wa kukitazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tumeona maingizo mapya, lakini ninatamani pengine kwa upande wako ni aina gani ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwa upande wako unaona kabisa ni kama vigezo ambavyo vimetumika kwako ni kama havi make sense.
Mimi nashukuru sana bwana Silas kwa hii hoja. Kwa mimi mtazamo wangu ulivyo, kwanza ninavyojua au ninavyofahamu ni kwamba mchakato wa kuita wachezaji kwenye vikosi vya taifa kwenye mataifa mbalimbali unazingatia sana performance ya wachezaji wanakotoka kwenye vilabu vyao. Umeelewa eh? Tulikuwa tunaangalia Azam alikuwa ni mwakilishi pamoja na Young Africans kwenye klabu bingwa. Performance yake alichokifanya kule tumekiona. Sawa eh? Lakini leo mwalimu ameita wachezaji sita kutoka kikosi cha Azam FC.
Yes.
Umenielewa? Ameita wachezaji watano kutoka kikosi cha Azam. Umenielewa? Lakini ameita pia wachezaji watano kutoka kikosi cha Yanga. Sawa eh? Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa ninakitizama hapa ni kwamba namna ambavyo wachezaji wanasaidia vilabu vyao, namna ambavyo kwenye mechi hizi ambazo zimeshatangulia kwenye msimu wa ligi huu mpya, performance ya wachezaji nafikiri ndio ingewabeba wachezaji wengi sana kuitwa kwenye kikosi cha taifa. Unakumbuka kikosi kilichoitwa msimu uliopita tuliwakosa watu kama Msuva alikosekana, lakini pia Mbwana Samatta alikosekana.
Msuva. Yes, Samatta. Yes.
Watu walihoji sana kwamba Msuva hakuitwa kwa sababu hakuwa na timu by that time. Alikuwa hana sehemu ya kufanyia mazoezi na vitu vingine, wakajua ni mtu ambaye yupo tu amekaa, yani hana rehearsal yoyote kwenye mpira. Lakini Msuva sasa hivi huwezi ukamsema kwamba hana timu.
Ana timu.
Umenielewa? Na combination ya Msuva na Samatta kwenye kikosi cha taifa, wale jamani ni wazuri sana pale mbele. Sasa leo mimi ningekuwa mimi mshauri, ningependekeza bora angeachwa Samatta Akaitwa Msuva, kwa sababu damu inayochemka sasa hivi kwenye soka kwa Bongo, kwa watu ambao wanacheza vilabu vya nje ni Msuva.
Akaitwa Msuva.
Sawa? Sawa, hatukatai kwamba kuna namna ambayo inaweza ikafanyika kwamba kuna wachezaji ambao wamecheza nje wanaweza wakaibeba timu kwa majina kama Samatta anavyoibeba Taifa Stars. Lakini Msuva kuachwa kwangu ilikuwa ni pengo kubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu ilikuwa ni time yake pia ya kuonyesha yule bado mchanga sana na bado ana uwezo anao pia wa kuisaidia timu yake. Lakini mimi nilikuwa na baadhi ya wachezaji ambao nilikuwa na hoji kwamba kwa nini wamekosekana. Nilitamani sana damu changa ambazo zinakuja. Kwa mfano, kwenye kikosi cha Simba pale yuko Barua pale. Sawa?
Barua.
Ni mtu ambaye anakuja sasa hivi yuko vizuri sana.
Lakini Kwenye mechi iliyopita dhidi ya Ethiopia aliitwa.
Sawa? Kwa nini hajaitwa? Na mliona alichokifanya na mliona performance iliyofanya.
Maana yake ungependekeza angeendelea kuwepo pia kwenye kikosi.
Kuna kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Mimi sioni kama alikuwa anastahili kwenye hii list ya wachezaji walioitwa sasa hivi kwenye kikosi cha taifa.
Kwa nini?
Kwa sababu sijaiona ile performance yake pale anapocheza sasa hivi. Sawa? Yaani sijauona ule uwezo ambao mimi unaweza ukanishawishi kwamba huyu anaweza kwenda kutupa mchango Na kutuvusha tunapotaka kwenda kwenye kikosi cha taifa. Kwa hiyo kwangu pengine nilitamani sana mwalimu sasa hivi angempumzisha Samatta, pengine kama angeshindwa kuwaita wote Msuva na Samatta, basi Samatta angeachwa akaitwa Msuva. Samatta tumemwona mara nyingi sana kwenye timu ya taifa na tuliona hata maneno yaliyoibuka mwanzoni. Samatta ndo mtu wa kwanza aliyewahi kushauri na kuibua hoja na tuhuma pia kwenye timu ya taifa kwamba hakuna umoja kwenye kikosi cha taifa kwa sababu ya matabaka. Sawa eh? Na aliwahi kutishia kustaafu soka kwamba nitastaafu kuchezea timu ya taifa kwa sababu timu ya taifa haina umoja. Sio, umenielewa eh?
Yeah.
Sasa watu kama hawa pengine wangempa kidogo gap. Damu kama ya Msuva mimi inaniuma kutokuitwa timu ya taifa kwa sababu Samatta nani Msuva ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamuona sasa hivi kwa jicho la tatu kwamba anaweza akaja akafanya kitu kikubwa sana kwenye timu ya taifa. Sawa? Lakini kuna watu kama William Edgar. Sawa?
Ken Gold.
Yeah, ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sawa? Naye pia alitakiwa kidogo aitwe kwenye kikosi cha taifa msimu huu ili tuone pia hizi damu changa zinazokuja.
Lakini combination ya Edgar William pamoja na Suleiman Mwalimu, tumeona wamemchukua Suleiman Mwalimu, pengine kuna kitu ambacho Suleiman Mwalimu anacho kuliko Edgar William.
Mimi tofauti ambayo mimi naiona hapa sasa hivi, nafikiri walimu na watu ambao wanapendekeza wachezaji maybe wanaangalia uzoefu wa wachezaji. Sasa hivi tunaita kikosi cha taifa kwa ajili ya mechi kadhaa zinazokuja usoni mbele yetu, sawa? Waangalie performance ya wachezaji kwa wakati huo, na ndio maana kwenye vikosi vya taifa unaona msimu huu akiita, kuna mtu anaweza akaachwa, kuna mtu anaweza akachukuliwa, ni kwa sababu wanaangalia performance kwa wakati huo immediately, kwamba nani anafanya vizuri kwenye kikosi chake, kwenye timu yake, nani anaisaidia na anatoa mchango mkubwa sana.
Sawa. Elisha, tumeona maingizo mapya. Tumeona ingizo la Nasr Sadun kutoka ndani ya klabu ya Azam, kutoka ndani ya klabu ya Fountain Gate, lakini pia tumeona najaribu kutazama yale maingizo mapya ambayo Hemedi Morocco ameyaita. Kwa upande wako unadhani hawa wanakwenda kuipa nini Tanzania kuelekea kwenye mchezo dhidi ya DR Congo? Pengine wanaweza kaleta matokeo chanya ama wakatengeneza safu bora ambayo pengine kwa muda mrefu sana mashabiki wa Tanzania ama benchi la ufundi la Tanzania linatafuta safu ambayo ni hatari kuliko safu ambayo tumeizoea ya Msuva pamoja na Samatta.
Hawa vijana wengi wameshazoea mpira. Wamekuwa kwenye mpira. Unajua academy haupelekwi mtu kama mimi bwana, eti naenda kucheza academy. Wanapelekwa vijana miaka 10. Kama mmesikia hivi karibuni, ngoja niwakumbushe, hivi karibuni kama hamjasikia, kuna Mtanzania wa kwanza chini ya miaka 10 wa kwanza kucheza kwenye, atakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza Manchester United, Manchester City. Kuna kijana mdogo chini ya miaka 10 alienda na baba yake mkubwa na baba yake mdogo, walienda huko Manchester, jiji la Manchester. Akapelekwa, waka apply mambo aliyoyaonesha pale, wakasema usilipe ada, tunamtaka huyu kijana. Kwa hiyo yule sasa hivi ni nyota Tanzania, tumemwangalia. Na zamani wachezaji wetu walikuwa wanaibiwa, alikuwepo bwana mmoja anaitwa Shabani Nditi na nini. Sasa yule, hebu jiulize, yule sasa hivi anakulia kwenye academy, ina maana tunapata watu ambao ni Samatta ambaye alikulia kwenye academy, tofauti na Samatta ambaye kwao ni Mbagala, alikuwa anacheza sijui Lion Sport, ametoka mchangani. Lakini hao mnaona wameongezwa sasa hivi wengi wanaenda kutupa kitu kipya, kwa sababu wao hata ile consistency ya kukaa uwanjani washazoea mifumo, hata mechi ikichanganya lazima jambo wajue kabisa, bwana mwalimu alisema mfumo fulani na fulani, maana ndio maisha yao. Unajua mtu aliyekuwa kwenye kitu fulani ni tofauti sana na mtu ambaye ametoka tu huko uraiani, anajua kupiga pasi, shuti. Kwa hiyo mimi naamini wanaenda kuongeza kitu kwenye upande wa ufundi, sio kwenye nguvu, kwenye ufundi. Tukiona kama tuna ushindi wa kutosha, basi tunaweza kuweka wavunja kuni wenzetu wakina Mwamnyeto bwana, vunja sana kuni wale. Sasa ikiona kabisa tumeshapelea sasa, tumeshampiga hata Kongo moja, tushike mikia. Sasa bwana, sasa hapa cha kufanya mwekeni Mwamnyeto, mwekeni Baka, mwekeni nani, tuvunje tu kuni. Umeona? Lakini naona kwa wale techno kama Abdulrazak Hamza, kwa sababu unaambiwa hivi unataka watu wengi hawafahamu Tanzania hii mchezaji ambaye ana accuracy ya pasi kwa 90% Tanzania hii ni Abdulrazak Hamza peke yake. Samatta, Msuva wote hawafiki. Angalia mechi zake zote alizocheza, pasi zake zinavyoenda, accuracy. Yeye kinachokuja kumsumbua ni ile consistency ya kuvunja kuni. Yake kutana na timu ya wavunja kuni anadhoofika kidogo, lakini akikutana na mfumo lazima mipira tunasikia imepita, imepita, imepita. Kwa mimi naamini moja kinachoenda kuongezeka kwa wao vijana ni ule tu ubora ule wa kiufundi.
Ambao unapatikana kwenye academy na ambacho ndio kitu ambacho tunaenda kufanya Tanzania sasa hivi.
Pona inaitwa tumeona asilimia kubwa tulikuwa tumezoea kuona timu ya taifa wachezaji wengi wanatoka Simba Yanga, Simba Yanga, lakini kwa sasa hivi tumeona Pamba kwa mara nyingine pia goalkeeper wao ameitwa, lakini pia Fountain Gate wametoa mchezaji, KMC wametoa mchezaji, Singida Black Stars wametoa mchezaji. Hii ina modify vipi kwa wachezaji wengine ambao wanatoka kwenye hivyo vikosi pengine wanaona kwamba kuna nafasi sasa na wao kuitwa timu ya taifa ya Tanzania, na hiki ambacho kinafanyika pengine kina tija gani kwa soka letu la kibongo?
Mimi hapo sasa ni ukomavu wa soka kule ambako tunaelekea na kule tulikotoka tunaiona tofauti yake iko wapi, kwa sababu zamani ukizungumza Tanzania tulikuwa tunazungumza vilabu viwili tu, ni Simba ni Yanga. Na hii hali pia iliathiri sana hata ukuaji wa vipaji kwa vijana wetu, kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa mfano Pamba au Toto kipindi hicho alikuwa anaamini kuja kufika kikosi cha taifa ni mpaka akanyage Azam, ni mpaka akanyage Simba, ni mpaka akanyage Yanga. Hapo ndo ataonekana Tanzania kwamba naye ni mchezaji mzuri. Lakini kwa hiki kinachofanyika ni kwamba sasa tunaona tunapanua wigo wa macho yetu kwamba kumbe kuna vipaji viko kwenye hizi timu ndogo. Na misimu ijayo pia tusiende tu huku, tuangalie pia hata wachezaji wengine ambao pengine wanakuja lakini bado majina hawajapata, lakini ni wazuri pia. Tunaweza tukaangalia pia na wao wakaingia wakapata nafasi. Lakini kwa nature ya mchezo ambao tunaenda kucheza sisi ili tufuzu, tunaenda kucheza na DRC Congo.
Yes.
Wale jamaa kwanza wana mpira wa kasi, sawa, wanatumia nguvu sana. Kwa hiyo tulitakiwa tuwe na wachezaji ambao wana spirit, sawa, wanaweza wakaumudu mchezo. Kwa hiyo mimi nitarudi pale pale kwamba nilikuwa natamani sana mchezaji mwenye kasi kama Msuva kwa kikosi hiki angeitwa, ingekuwa angesaidia vizuri sana, kwa sababu tunawafahamu Kongo walivyo, sawa, ni watu ambao wana mpira wa kasi, wana mpira wa nguvu. Kwa hiyo tulitegemea tupate pia watu ambao wanaweza wakaisaidia timu kufika hatua inayofuata.
Elisha, upande wa goalkeeper tumeona vijana kabisa, Ali Salim, Zuberi Foba, Yona Amos. Unadhani kwenye hii idara pengine tungehitaji goalkeeper ambaye pengine ni mzoefu, mfano kama kina Aishi Salum Manula, licha ya kutopata nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ili pengine kupata experience kutoka kwa mkongwe, ama hawa wanajitosheleza kwenye idara ya goalkeeping?
Jamani, kusema kweli bwana, kama Mtanzania halisi, sio Mtanzania nusu au nini, wapendwa, ni kwamba Tanzania tatizo la golikipa ni sawa na tatizo la mafuriko pale Kariakoo.
Halitoisha.
Halitoisha. Tuambezane tu kweli, kwa sababu Ali Salim ni kipa kweli amecheza, lakini Ali Salim huyu huyu kuna makosa ya ajabu alishawahi kuyafanya, japo sio namponda, ni kipa mwenye hadhi ile ya kucheza kweli, amecheza klabu bingwa, amecheza shirikisho, amecheza cheza AFL. Kwa hiyo mimi nasema ni kwamba ni kipa kwa sababu hatuna mbadala mwingine, lakini ingekuwa kwamba kuna mbadala, tunahitaji zaidi ya Ali Salim, kwa sababu ukiangalia kwenye viwango vya wachezaji, ukisema tufananishe nani ni nani, ukisema tumfananishe labda Samatta, tutasema tumfananishe Samatta na Msuva. Tumfananishe labda kwa wale mabeki wale, kuna yule nani yule kijana wa Shakhtar Donetsk yule Nova. Kuna Novat yule. Ukisema Novat umfananishe na Mohamed Hussein, wote ni wachezaji kidogo.
Na nikukati, nimeona Novatus kama hayupo kwenye kikosi, hayupo kabisa
kwa sababu alipata yellow card.
Okay.
Mara ya mwisho. Unajua bwana Nova ni mvunja kuni, tabia kama za Kanute. Kwa hiyo mara ya mwisho kama uliangalia alipata yellow card. Umeona? Kwa hiyo hiyo moja ya shida ambazo zinatusumbua. Lakini ukisema turudi kwa magolikipa ni kwamba ukiangalia Manula alikuwa ni option number 1. Lakini ukiangalia Tanzania tuna udhaifu mkubwa sana wa magolikipa. Haya, ukisema kwa Tanzania kipa wa ndani anayeonekana kidogo ni ana nguvu zile, ana msuli wa kuzuia mashuti, anaonekana ni yule kipa wa Pamba yule Yona Amos.
Yona Amos.
Lakini Yona Amos anapelea accuracy. Yaani ana yule umakini wake kidogo unalega. Ali Salim anaona mipira, ana accuracy, lakini ule msuli wa kuzuia mashuti hana. Kama yale mashuti aliyofungwa Ahly kule, alifungwa na Al Ahly. Utaangalia akiwa na wekundu wa Msimbazi, alikuwa anafungwa magoli ambayo analitema shuti, baadaye kulimeza anatema, afu mchezaji wa Ahly anamalizia. Sasa hilo jambo linaogopesha sana raia wengi Tanzania. Unaona?
Yeah, sawa.
Paul Nenetwa, kuelekea kwenye mchezo wa Oktoba 10 dhidi ya Congo. Tunafahamu kwamba Tanzania kwenye kundi tunashika nafasi ya pili, tuna pointi 4. Congo ana pointi 6 wakati Ethiopia ana pointi 1, Guinea hana pointi. Ukitazama kwa aina ya kikosi ambacho Hemedi Morocco amekiita, unaiona nafasi ya timu ya taifa kwenye kundi?
Nafasi ni kubwa sana ya sisi kupita hatua inayofuata. Sina mashaka na wachezaji walioitwa, japokuwa kuna vitu vidogo vidogo kama nilivyovizungumza kwamba kuna wachezaji ambao tulitegemea waongeze nguvu, lakini bahati mbaya hawakuitwa. Kwa hiyo hatuna mashaka na kikosi, pengine tumwachie mwalimu sasa mbinu zake pamoja na namna ambavyo atawafundisha vijana kuweka ile combination ya pamoja ili wacheze kama timu moja. Kama muunganiko utakuwa mzuri kwa hawa vijana wote ambao wameitwa msimu huu, pengine tutegemee mambo mazuri sana.
Kwa kuhitimisha, Elisha, neno moja pengine baada ya kikosi kutangazwa, unaiona pengine nafasi ya ushindi dhidi ya DR Congo ambayo ina kina Wissa, ina kina Fiston Kalala Mayele na wachezaji wengine ambao wanakipiga nje ya bara la Ulaya?
Na kusema 100% kwamba kuna ushindi haitakuwa ni kuongopea, lakini kwa hivi karibuni naamini kwamba Tanzania tumekuwa tunacheza sana na wachezaji wa Kongo sana, na wengine ni wale top top kabisa wanaoitwa. Ukiangalia Mayele amecheza Yanga, ukiangalia Inonga amecheza Simba. Sasa ukiangalia hao wachezaji wameshacheza na nini? Wameshacheza na Tanzania kwa muda mrefu kiasi kwamba watu tumeshawazoea. Sasa tukiwa makini tunaweza kupata ushindi tukachukua pointi 3 angalau kwa goli 2 au goli 1. Tukilega kidogo tunaweza kutoka na pointi 1. Lakini tukisema kwamba tuzubae tunaweza kupigwa. Lakini mimi naamini tunaweza 100% kuna draw, kwa sababu kama tulikuwa tumezoofika kidogo AFCON, tulitikisika kidogo baada ya yule kocha wetu kusimamishwa na CAF, lakini tuliweza kudraw mbele ya Kongo. Na ilikuwa ni mechi ambayo tulikuwa tushakata tamaa kwamba tunaenda nyumbani, lakini tulidraw na Kongo, na Kongo na Mayele tukamzima kabisa. Kwa hiyo mimi naamini Inonga, Mayele, wale wakina nani, wakina Boniface, wale wakina nani wa nje huko, tunaweza kuwazima vizuri vizuri kabisa kama tu, kwa sababu kikosi tunacho, kikosi kipo kwa 90% ni kizuri, vijana wanafanya kazi, wanajituma na bado wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna uwezo wa kupata hata pointi 1 mbele ya Kongo, Kongo DRC.
Paul Neneto, ukitazama kundi la timu ya taifa ya Tanzania, underdog anaonekana ni Ethiopia na Tanzania, lakini ukiangalia hao underdog ndiye Tanzania anashika nafasi ya pili na pointi 4, ambaye alikuwa anaonekana giant Guinea, yeye hana point kabisa. Kongo ndio ana point 6.
Mimi hapo ninavyoona Tanzania tuko nafasi nzuri sana. Ukimtoa Guinea, nafikiri kwa kufatafata sisi tunaweza tukawa sehemu nzuri sana, kwa sababu kwanza mchezo unaokuja tu kwanza wale watu ni sisi tuna uzoefu wa mpira wanaocheza. Tumepata nafasi kubwa sana ya kupata wachezaji kutoka Kongo ambao wamekuja kucheza soka la Tanzania. Kwa hiyo tunajua mfumo wao wa uchezaji ulivyo. Kwa nafasi sisi ya lile kundi kuwa sehemu nzuri ni kubwa sana kuliko unavyofikiria. Yaani sana sana pengine ni wachezaji tu wakae kwenye muunganiko mzuri, wacheze kama timu moja. Matabaka, unajua siku zote kitu kinachotudondosha sana sisi kwenye timu ya taifa ni ule utimu. Sisi Tanzania bado tunasumbuliwa na kitu kinaitwa utimu. Kwa mfano ule uzalendo. Na uzalendo sio kwamba uzalendo wa nchi, ni uzalendo wa timu kwa timu. Kwa mfano wachezaji watano wametoka Azam. Sawa? Wakipata fursa ya kuanza watatu kutoka Azam, it means hata kwenye zile back passes zile zote watakuwa kwanza, priority ya kwanza ni kumuona mchezaji ambaye umetoka naye timu moja. Umeelewa? Kwa hiyo kumuona mchezaji aliyetoka Yanga, aliyetoka Fountain Gate huwa inakuwa ni ngumu sana. Lakini kama watatengenezewa spirit moja ambayo wanaweza wakacheza kama kitu kimoja, wa Yanga asimuone wa Fountain Gate kama ni mtu ambaye wanamzidi uwezo kwenye ligi na nini, itakuwa ni vizuri sana.
Bana, sawa, hayo ni maoni ya wadau wa soka kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeitwa hii leo na Hemedi Morocco. Ni mwanzo, tutaendelea kuleta mijadala mingi sana.
kadri ambavyo tutakuwa tunazipokea hususan kwenye engo ya kimichezo, kwa sababu kumekuwa kuna mijadala mikubwa sana. Tumeona kuna baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini na mambo mengine ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na soka letu la Tanzania. Naitwa Silas Simon, jezi namba 17 mgongoni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.